Leo nataka nikufundishe jambo ambalo hujawahi kufundishwa na mtu yeyote hapa duniani. Watakatifu wengi sana wanatamani kuijua siri hii, lakini mpaka leo wengi, 90% au 100, hawajawahi kuijua. Na darasa la leo naenda kukufundisha sababu moja kwa nini mara kwa mara unaamka kati ya saa 9 hadi saa 11 alfajiri. Na hili si jambo la kupuuza. Ukilipuuza ni kwa hatari yako mwenyewe. Kumbuka, maisha yako ya kiroho yanahitaji nguvu nyingi sana, lakini pia maisha yapo kiroho zaidi kuliko kimwili. Mafanikio unayoyahitaji hapa duniani, matokeo ya ushindi yanapatikana kwenye roho, si kwenye mwili. Ndio maana maandiko yanasema kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Kwa hiyo usipojua vizuri nguvu yako ya kiroho uko kwenye position gani na unahitaji nini ili ukue kiroho, kila wakati wewe utakuwa unaonewa na adui. Sasa leo nataka nikukumbushe kwamba kwa nini sasa wewe huwa unaamka saa 9 za asubuhi mpaka saa 11 alasiri. Muda huo kwa nini unapenda kuamka? Sababu namba moja na ya pekee ni kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. You are a chosen one. Wewe umechaguliwa na Mungu. Ni kwa nini? Nipe muda sasa nikuelezee vizuri kwa nini iko hivyo. Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba wewe ni roho na unamiliki nafsi na unaishi ndani ya mwili. Yaani wewe ni roho. Mwanadamu yeyote hapa duniani ni roho. Anamiliki nafsi, unamiliki nafsi, lakini pia unaishi ndani ya mwili kama cover tu la kukukava. Lakini pia Mungu ana uhusiano na roho yako, wala sio mwili wako wala nafsi yako. Ndio maana shetani ana uwezo wa kuchezea mwili, shetani ana uwezo wa kuvuruga nafsi yako, lakini hawezi akaingia kwenye roho yako. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini unapoamka saa 9 za asubuhi au saa 9 alasiri, amini saa 9 alfajiri hadi saa 11 alfajiri, kwa nini tunasema kwamba umechaguliwa na Mungu au una kipawa na nguvu za kimungu? Ni kwa sababu hii kwamba mchana mwili wako unakuwa active, unakuwa unafanya kazi, hivyo huongozwa zaidi, huongoza zaidi. Yaani pale mchana mwili ndio unaokuwa umechukua nafasi ya kuongoza maisha yako. Ndio maana ni rahisi sana kuona hiki ukishawishika ukaona hili, yaani mwili unakuwa una mihemko ya hali ya juu. Lakini ila unapolala, unapoelekea kulala, yani umelala tu hivi kabla ya kusinzia. Sasa kile kipindi, kuna kipindi cha kwanza ambacho ni cha mchana, maana uko active hujalala, na maana hicho ni kipindi cha mwili unaongoza. Sasa unapoingia kitandani kabla ya kwenda kusinzia, nafsi inachukua nafasi. Hapo sasa ni nini yanaendelea? Nafsi yako imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Lazima hichi kitu ukielewe vizuri. Nafsi yako imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni akili ambayo ni mind. Sehemu ya pili ni maamuzi ambayo ni soul, I mean ni maamuzi ambayo ni decision tuseme, ambayo ni soul. Lakini cha tatu ni hisia ambayo ni emotions. Sasa kwenye sehemu hizo tatu za nafsi yako huwa tuna kitu kinachoitwa akili. Akili inafanya kazi gani? Akili inafanya kazi ya kufikiri au to think. Lakini maamuzi ni kuchagua. Kipengele cha maamuzi, choice, choose, unachagua, lakini kwa hisia unatenda. Kwa hiyo akili unafikiri, alafu kwa maamuzi unachagua, lakini kwa hisia unatenda. Sasa hapa iko hivi. Kwa hiyo yote huchukua nafasi kabla ya kulala. Unaona, pale kabla ya kusinzia, yani unapolala pale kabla ya kusinzia.
Hiyo nafsi ndio inahusika kwenye hivi vitu vitatu: kufikiri, kuchagua, lakini pia kutenda. Sasa pale pale roho yako huamka na kuanza kazi pale unapolala na ukasinzia. Pale usingizi unapokuchukua tu ndo unaingia kwenye ulimwengu wa roho, na hapo roho yako ndo inapoanza kufanya kazi, na hapo ndipo Mungu na yeye anaingilia, kwa sababu na Mungu ni roho, na roho yako ndo inakuwa imeamka sasa kuanza kufanya kazi yake. Ndio maana hapa inasema kwamba roho yako huamka na kuanza kufanya kazi, na Mungu ana mahusiano na roho yako, si mwili wala si nafsi. Na hapo ndipo sasa roho yako inaanza kuwasiliana na Mungu. Na hapo tunaendelea na anakwambiaje kwamba na hapo Mungu ndo upo anapoanza kuonekana kwenye maisha yako, anaanza kufanya kazi, kumanifesti kwenye maisha yako, kwa sababu mchana hakuwepo au mchana hayuko concerned na wewe, kwa sababu ni kipindi ambacho kuna vita, kuna mabishano, kuna marumbano, kuna utofauti kati ya mwili, nafsi na roho. Yaani kuna vita. Kwa hiyo hapa hamna concentration. Roho inahitaji hiki, mwili unasema mimi nahitaji hiki, nafsi na yenyewe inasema hiki. Kwa hiyo vinakuwepo ni uvutano wa hali ya juu. Kwa hiyo kinachotokea, roho inasubiri mpaka hivi vitu vyote vitulie. Akili imetulia, haifanyi kazi tena, maamuzi yako, thought haifanyi kazi tena, lakini pia hisia zako tena hazifanyi kazi, lakini pia mwili wako tena umelala. Vyote hivyo vimesubiri sasa roho ianze kuviendesha na hapo sasa vinakuwa receptive, vinasubiri vianze kupokea maelekezo kutoka kwa roho. Ndio maana sasa tunasema hivi kwamba kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu unapokuwa umelala, ina maana vile viungo vingine vyote, nafsi na mwili, vinakuwa vimetulia, havifanyi kazi tena, havibishani tena, kwa roho inaanza kuwa active. Sasa kwa nini tunasema ile saa 9 hadi saa 11 ndio muda sahihi wa kuongea na Mungu, wa kupata maelekezo ya Mungu? Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu, chukulia mfano tu wa kawaida. Kwa mfano, wewe umeagiza chakula ni mtandaoni, au umeagiza watu wa mbali kufanya delivery ya chakula, labda ni mitandaoni, au wanaoagiza chakula mtandaoni. Kwa mfano, mtu anayeagiza mchana muda wa kazi, uwezekano wa kuletewa na yule anayeagiza usiku saa 9 mpaka saa 11, yupi ataletewa mapema? Bila shaka ni wa saa 9 mpaka saa 11. Kwa sababu gani? Kwa kuwa kwanza wanakuwa wako bize, zinakuwepo haziko oda nyingi, lakini pia wanakuwa wametulia, hakuna jam barabarani. Kwa hizo sababu tatu zinamfanya hata Mungu wakati huo awe tayari, kwa sababu hakuna mabishano. Ndo hapo roho yako sasa inakuwa active, inaanza kuinteract kwenye ulimwengu wa roho, na hapo Mungu sasa ndo anaweza kudili na wewe, kwa sababu vita inakuwa imetulia na mambo mengi yanakuwa yaendelei, hivyo roho kuanza kushughulika. Sasa hapo inakuwaje? Nini kinatokea? Mungu anaanza kuongea na wewe, na ukiona hivyo Mungu anaongea na wewe hususan muda ule wa saa 9 mpaka saa 11 unaamka, jua hapo Mungu anakuwa anahitaji kukupa maelekezo. Ila watu wengi huwa hatujui na hatuko kimaombi zaidi, hatupo kisala zaidi, hata kama inatokea hiyo, sababu muda huo huwa ni prophetic hour, ni muda wa unabii, ni muda wa kupata majibu ya kimungu, ni muda wa kuona maono na kuota ndoto. Ndio maana kipindi kile kama ukiwa unaamka saa 9 hadi saa 11, yaani unakuja kukurupuka usingizini, unashangaa ulikuwa na ndoto kali sana. Lakini kwa nini watu wengi tunasahau zile ndoto? Tunasahau kwa sababu adui anaziba zile ndoto ili usijue kinachoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu roho ndo imebeba maisha yako. Roho ndo maana ikiondoka maisha yako yanaondoka, unapotea, hauwezi ukaishi tena.
Kwa adui anachukua hiyo fursa, kwa sababu saa uko vizuri kiroho, labda hauombi, labda muda mwingine una uwezo ukavishinda vishawishi, unatenda dhambi, au muda mwingine haupo kimaombi, haufungi, haujui maandiko, hausomi neno la Mungu. Kwa hiyo ni rahisi adui kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho na kuzuia kila kitu na kukuibia kila taarifa zozote ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hapa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kumbuka saa 9 hadi saa 11 sio muda wa vita, sio muda wa sala ya vita. Kama tunavyojua saa 12, kuanzia saa 12 hivi za asubuhi ndio muda wa vita. Ndio maana maombi ya vita, kufungua malango, kufanyaje, ni kuanzia saa 12 kushuka chini, saa 1 kwenda. Lakini ile muda wa saa 9 mpaka saa 11 ni muda wa kupokea majibu. Ndio maana ukifuatilia wasanii wengi au watu ambao wako kwenye creative industry, kwenye tasnia ya usanii au sanaa, wengi wengi muda huo ndo wanaandika nyimbo nzuri za kueleweka, wako vizuri. Lakini pia muda mwingine ndo watu wanaoandika vitabu ambavyo vinauza sana duniani, ndo wakati huo wa kuandika, kwa sababu Mungu anakuwa open kwako. Ni wakati wa kupokea majibu yako, ni wakati wa kufungua, ni wakati wa manifestation. Mungu anakuwa kazini kuwapa majibu watu wanaokuwa wanamhitaji. Kwa na wewe fikiri vizuri, je, muda huo huwa ukitokea ukaamka huwa unafanya nini? Ndio maana unakuwa unashauriwa unapoamka muda huo, kama ni saa 9 mpaka saa 11, hakikisha usilale. Lakini kama ni maombi, usiombe maombi ya vita ya kupambana na nguvu za giza, sio ya kupambana nini. Ni ya kumwomba Mungu kwanza akukumbushe ndoto zako zile, akupe uwezo wa kumanifest kwenye ulimwengu wa roho, uwe tayari kuyaona majibu ya ndoto zako zile. Lakini kama ulikuwa na kitu chochote unahitaji majibu na unahitaji kumwomba Mungu, ni wakati wa kumwomba akupatia, ila sio wakati wa kupambana na kuingia kwenye vita ya kiroho na kupambana na giza. Ndio maana unapoweza kujua hicho kitu, Unapojua hicho kitu, ina maana utaweza kuwa makini kwanza kuingia na kujua ni wakati gani hasa Mungu anakuwa na mpango na wewe. Na hayo yote ukiwa unayaona, jua ni Mungu amekuchagua wewe, amekupa kipawa cha tofauti, amekupa unabii ndani yako, amekupa uwezo wa kuona na kuweza kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu gani tunafeli? Ni kwa sababu wengi hatusomi maandiko matakatifu ya Mungu, wengi hatuko vizuri kwenye kuomba na kufunga, lakini wengi pia hatuko watakatifu, tunatenda dhambi sana, tunachafua miili yetu, tunaifanya hekalu la shetani. Ndio maana ni rahisi sana kuvamiwa hata na jini mahaba au vitu vinavyokuja kufanya tendo la ndoa na wewe kwenye ulimwengu wa roho, wakati hicho kitu ni hatari sana. Wakati unao uwezo wa kuta unalishwa vitu. Wakati ukilishwa vitu, jua hapo unachezewa, kuna vitu lawezekana unaingiziwa kwenye mwili ili kuja kudhuru. Ndio maana wakati huo unapoamka sasa ni wakati wa kumwambia Mungu, nifungue, nielekeze, nioneshe, nijaze nguvu zaidi za kiroho ili niweze kupata nguvu na kupanda viwango kwenye ulimwengu wa roho, ili giza lisiwe na uwezo wa kunini. Na chochote unachokuwa unakiomba, kama ni kipawa, kama ni nguvu ya maombi, kama ni nguvu ya kuota ndoto, kama ni nguvu ya unabii, kama ni nguvu ya maono, unamwambia Mungu, nahitaji karama fulani, nahitaji nione, nahitaji niwe na kumbukumbu ya ndoto, nahitaji nipate maelekezo yako, nahitaji mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu. Mimi nimeshachoka, sihitaji tena kwenda na mapenzi ya mwili wangu au mapenzi ya akili yangu au mapenzi yangu mwenyewe, bali mapenzi yako yatimie. Ndio maana ukisoma maandiko, Yesu imefikia hatua amechoka, akasema Eloi Eloi lama sabaktani, akiwa na maana Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ina maana hayo yote akiwa anahitaji mapenzi ya Bwana yatimie. Ndio maana kwenye andiko moja anakwambiaje kwamba haya yote ikiwezekana Mungu yaniepuke, lakini kama si hivyo, ili mradi mapenzi yako liniepuke, kama ni la kuniepuka, lakini hata kama liniepuke, lakini yawe ni kwa ajili ya mapenzi yako yatimie. Lakini kama si mapenzi yako kwamba yasitimie kwa sababu mimi naomba niachie ni kikombe hichi kiniepuke, bora kikombe ni kinywe, lakini mapenzi yako yatimie. Kwa mimi nataka nikukumbushe jambo. Unapoacha kujua hii siri ya kiroho na nguvu yako na uwezo wako wa kuzidi kunoa uwezo wako, na maana Utakuja upate madhara makubwa. Ndio maana haya mambo mengi ukiyaona, jua wewe umechaguliwa. Hivyo ukipuuza utakuja kujuta baadaye. Kwa jitahidi kujikita zaidi kwenye maombi, kusoma neno muda huo na kumwambia Mungu ili azidi kukuimarisha kiroho, ili usiweze kushambuliwa na mambo mabaya na maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana kuliko kawaida. Mungu wa mbinguni anawapenda na anataka wafungue kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.